Welcome to the broadcast. My name is Karen Mugure. President William Ruto's personal assistant Farouk Kibet has revealed that the president will only increase taxes in alcohol and not bread. This comes after a session of members of parliament expressed their views on the 2024 Finance Bill, some saying that it will press Kenyans who are undergoing hard economic time. Citizens have reached on the government's proposals regarding the tax.
Naitwa Samuel. Ningependa kutoa maoni kuhusu mapendekezo ya ushuru na ushuru ambao umependekezwa na mshauri wa rais ama wazo ambalo amelitoa kwamba ushuru utolewe kwa mkate uende kwa vinywaji au kwa pombe. Mimi sina imani sana kwa sababu pendekezo la ushuru hupendekezwa na bunge ambalo liko chini ya uongozi wa mwenyekiti wa Kuria. Kwa hivyo mwenyekiti, mshauri anapotoa labda pendekezo hilo, haya ni maoni yake, lakini sisi tutaona mswada ule umependekezwa kivipi wa ushuru, sababu ukisema kwamba umewekwa kwa ushuru kwa mikate, automatically school fees itapanda. Wale ambao hawajapatika katika jamii ni vigumu kumudu, kwa sababu saa hizi kila jamii na kila nyumba hakuna siku ambayo itapita bila mkate. Kwa hivyo ushuru unapowekwa juu ya mkate itaumiza wananchi.
So, ili suala la ushuru kuongezwa kwa pombe, takana rais uangalie the impacts. Pombe, raw materials ya pombe ni wheat na mawele ama mtama. Bei ya ngano iliongezwa kwa wale wakulima wenye wanapanda ngano, bei ni mzuri. Wale wakulima ambao wanapanda mtama, bei ni mzuri. So hiyo benefit is directly proportional kwa wale watu. Na nitakana mjue hii pombe imeajiri wananchi wa Kenya. So the moment mnaongeza ushuru kwa pombe, mwenye anarun hiyo biashara ya pombe atapunguza the manpower, na akipunguza the manpower, it is a disadvantage to the government because hii manpower huwa inatoa a certain percentage of tax kwa serikali. Serikali does not do business. Serikali inapata pesa from what we call exchequer account. This exchequer account is from wa KRA. KRA ndiye inasanyia serikali ushuru na wanaweka pale, na hii ushuru ndiyo inafanya kazi yetu. So my advice to the government, msiongeze ushuru kila mara, kila mara, kila mara. No, shida iko kwa KRA. KRA has a lot of loopholes. Seal these sieves. Once you have sealed the sieves, you will realize what we collect every day. Sisi wananchi wa kawaida tunatoa ushuru kila siku, but where does this money go? Hatuelewi KRA inasanya hii pesa namna gani. So the problem is not with the taxing. The taxing, the kind of taxes that you are introducing day in, day out. It is KRA. Make sure you seal the sieves in KRA. Once you have sealed the sieves in KRA, one, you will attract investors. Investor akikuja ata invest, and once he invest ata employ watu kama sisi. Lakini hii rate yenye mnakimbia ushuru kila mahali, ati mnasanya pesa mahali penye mnatoka, there are loopholes. Mnaseal hapa, mnakimbia pale, nyuma kumetoboka. KRA is the only key government agency that collects revenue. Stop adding tax kwa pombe, kwa sababu mkiongeza pombe pale, I know bei ya ngano mlitengeneza. Whoever plants ngano watafaidika. Whoever plants mtama, sisi hapa tuko tunapanda mtama, bei ilikuwa mbovu, you never talked about that. So ule mwenye amepropose kuongeza tax kwa pombe, please. KRA collects a lot of money, enough money to make Kenya have what we call budget surplus. Enda kwa KRA, msiongeze vile mnaongeza usiku na mchana. So financial advisors wa president, please relax. Kaa chini, go seal those loopholes in KRA, go seal loopholes in government ministries. Those loopholes should be arrested and arrest the perpetrators.